Nikukaribisha SakapallaTV ya Sakapala Community Center. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi nitakuomba usubscribe. Unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki, unaweza uka like, unaweza uka comment ili tuende sawa. So somo la leo tunakuja kuangalia jinsi ambavyo sindano inaweza ikavunjika kwenye cherehani na jinsi ya kuifix au jinsi ya kuiweka sindano hii. Hili ni somo ambalo kuna mtu alicomment hapo chini kwenye video yetu moja, kwa tukaona pia tusimkoseshe fursa hii ya kujua ni kwa nini sindano inavunjika na unawezaje kuifanya sindano isiyo inavunjika mara kwa mara. Mashine kama mashine au cherehani kama cherehani, leo nitakuonyesha kwa kutumia cherehani za aina tatu tofauti na jinsi zilivyo tofauti yake za sindano pia nitakuonyesha swala hilo. Hapa tunaanza na cherehani ya butterfly ambayo hii inaitwa domestic sewing machine. Hii ni popular sana ambayo inatumika sana na watu wengi. Unakuta kuna watu wengine hawawezi wakamudu kutumia hizi cherehani za umeme na nini, lakini wengi wanatumia hizi hapa za butterfly. Lakini hizi za butterfly na zenyewe zinatumia umeme kama unafunga mota. So tuanze, kwa nini sindano inavunjika? Cherehani kama cherehani ni kama mwili wa binadamu tu. Leo unaweza ukalala vizuri tu, lakini kesho ukaamka una hali fulani labda ya mwili uchovu, mafua, yani vitu kama hivyo. Na cherehani pia iko hivyo hivyo, na yenyewe ni kama mwili tu wa binadamu. Kwa hiyo kuna muda inapokuwa inashona, vyuma vinapokuwa vimekaza, na yenyewe pia inaweza ikapoteza mwelekeo wake wa kushona au ikavunja sindano. Hiyo ni swala la kwanza, kwamba ni vyuma tu vyenyewe vinaweza vikakaza. Mfano labda una muda hujawekea cherehani yako mafuta. Kwa hiyo jinsi vyuma vinavyosagana unajikuta na wenyewe vinashindwa kufanya kazi yake kama kawaida. Kwa hiyo lazima inakuta chuma kama chuma kingine kitafanya hivi, kingine kitafanya hivi, kinaleta mtikisiko hadi wa hii sehemu kuja kufanya nini, kukosa ule kukosa ile nanilio stamina ya kufanya kazi. Nifungue hapa chini kwanza. Kama unavyoona hapa ndani, hii hapa ni sindano ya wanaita sindano ya chini. Hapo ndo kuna sindano ya chini na hapo ndo kuna bobbin case na bobbin yenyewe iko hapo chini. So kama nilivyosema kwamba cherehani kama cherehani vyuma vinaweza vikakaza ikavunja sindano, sorry. Ila pia nikuambie kwamba kingine kinachofanya sindano ivunjike ni hapa. Sawa? Kwamba ugongaji wa sindano, unagongaje sindano, unagongaje kwenye hili tobo. Hapa kuna tobo la sindano kuingia kuvuta uzi uliopo chini au kugongana na sindano ya chini. Sasa inafanyeje hapa? Inawezekana labda sababu hii pasi hii hapa inakuwa ni pasi. Hii pasi ukifungua hii pasi ukifungua hapa inakuwa na tobo. Sawa? Sasa ili tobo ndo linafanya hii sindano hii iingie hapo, yani iingie hapa, yani tobo nalo liongelea ni hili hapa. Sawa? Ili tobo hili hapa ndo unapopita sindano hapa. Kwa hiyo haya meno yanaporudi nyuma na kwenda mbele, inajikuta hii sindano inapanda na kushuka na kuja kuingia hapa. Sasa unawezekana, kwa hiyo tobo liko hapa na tobo liko hapa kwenye haya meno ya chini. Kwa hiyo kuna tobo mbili, kuna hii hapa ambayo ipo kwenye pasi na kuna tobo hili hapa ambayo lipo hapa chini. Kwa hiyo sasa haya matobo mawili, haya matundu mawili yakiwa yamepishana, hii hapa ya pasi na hii ikipishana. Kwa hiyo sindano inapokuja inaweza ikagonga, aidha ikagonga kwenye pasi au ikagonga hapa kwenye hii tundu la hapa. Kwa hiyo sasa inapogonga kwenye pasi na unajua ipo kwenye spidi, hii sindano lazima itavunjika. Sawa, hii sindano lazima itavunjika. Kwa hiyo sasa inatakiwa kwamba unapoanza kushona hapo au unapoweka sindano uhakikishe pasi imelenga kwenye tundu. Ukishusha hivi unaangalia, je, imekaa vizuri, imekaa vizuri, kisha unakaza hii nati hapo. Kwa hiyo sasa ukikaza nati, hii sindano itakuwa inagonga moja kwa moja hadi kwenye hilo tundu na haiwezi kuvunja sindano. Hiyo ni nanili moja. Lakini pia inawezekana sindano inagongwa huku chini kwenye sindano ya chini na ya juu zinagongana. Kwa hiyo pia inawezekana ikaja ikaleta madhara pia ya sindano kuvunjika. Sawa, iko hivyo. Na labda unafanyeje sindano ikivunjika, unafanyeje? Sindano ikivunjika, kuna ndio kama nimekuambia zipo cherehani tofauti tofauti, nitakuonyesha Moja baada ya nyingine. Kama hii hapa sindano ikivunjika, kuna hii hapa loki, unafungua hii loki hapa nyuma, unafungua hii loki, alafu sindano yenyewe inatoka. Sawa, sindano inatoka, ile ambayo imevunjika inatoka, unatia nyingine mpya. Sasa kwenye sindano kuna sindano za aina mbili. Sindano mojawapo ni kuanzia namba za sindano kwanza ni kuanzia 14 kwenda hadi kwenye 22, lakini sasa zinazofanya kazi nyingi au mara kwa mara zinazotumika sana ni 14, 16 na 18. Hizi ndio zinazofanya kazi mara kwa mara. Sasa hizi sindano zimetofautiana kulingana na mashine. Kuna sindano unakuta hapa kuna flat hapa kumebonyea, sawa, na kuna sindano nyingine unakuta yote ni ya duara. Sasa hizi ambazo zimebonyea mara nyingi zinafanya kwenye kazi kwenye cherehani hizi hapa, lakini zile za duara mara nyingi zinafanya kwenye cherehani zile nyingine kubwa za umeme na zile nyingine za kudarie za overlock, cherehani za overlock na hizi za umeme hizi kubwa kubwa ndo zinazotumia hizi sindano ambazo zina kiduara. Lakini hizi ambazo zimebonyea hapa mara nyingi zinatumika kwenye hizi butterfly za kawaida na mashine nyinginezo. Kwa sasa unafanyeje? Ili uweke sindano unatakiwa uangalie sindano yako, ile tobo la kubonyea liko wapi, sawa. Alafu ile tobo unahakikisha linaangalia kulia kwako, sawa. Unahakikisha tobo linaangalia kulia kwako huku. Kwa hiyo unaliingiza ile tobo, hakikisha hiki kiko hivi. Kwa hiyo ili tobo linaanza, yani ule uwazi, ile sehemu ambayo iko flat inaingia kulia kwako huku, inaingia kulia kwako huku. Kwa hiyo unakaza tena hapa, sawa. Hapo unaweza kukaza kwa mkono hivi au unaweza kukaza kwa kutumia pliers kama hii. Ni wewe utatumia kitu gani, sawa. Kwa hiyo ukishakaza hivi unahakikisha kwamba ile flat ya huku inaangalia huku, lakini pia hapa kuna tundu hapa na kuonyesha hapa kwenye sindano pia hapa nifungue ni kuonyesha hapa. Hapa kwenye sindano pia kuna flat. Pia uhakikishe hii flat ya hapa chini ya sindano, hii flat hapa chini ya sindano na yenyewe imeangalia kulia kwako huku, sawa, inaangalia kulia kwako. Kwa hiyo huku ambao hakuna flat kunaangalia kushoto, na huku ambao kuna flat unaangalia kulia kwako. Kwa kama unatumia cherehani ya butterfly, na nadhani hii ndio cherehani wengi sana wanaitumia hii ya butterfly, tofauti na hizi cherehani nyingine. So hii ni butterfly. So tukihamia kwenye cherehani nyingine inakuwaje? Hii hapa ni cherehani nyingine ya Singer, inaitwa Singer Simple au Singer Simple. So hii kwanza, kama unavyoiona yenyewe, hata meno yapo tofauti kidogo na butterfly. Nadhani umeona meno yako tofauti na butterfly. Kwa hiyo hii na yenyewe shida iko hivyo hivyo, kwamba kwanza hii ina pasi ambayo iko flat, sawa, pasi yake iko flat tofauti na ile ya butterfly, sawa. Sasa hii kidogo ina tofauti na ile ya butterfly kwa sababu hii hapa utofauti wake unakuja wapi? Utofauti wake ni kwamba hii ni cherehani ambayo inapiga zigzag. Kwa hiyo unakuta hii pasi iko flat kwanza, na pia kwenye uwekaji wa sindano, uwekaji wake wa sindano unakuwa tofauti, sawa. Niseme kwamba ile ya butterfly hichi kinaangalia huku kushoto, alafu hii sehemu yenye uflati inaangalia kulia, lakini ni tofauti. Hii hapa hichi ambacho hakina flat kinaangalia huku mbele, alafu ile yenye uflati inaangalia huku upande wa nyuma huku. Kwa hiyo huo ni tofauti ambao inafanya nini, inakuwa kati ya butterfly na hizi nyingine cherehani za kawaida, na inategemea kila cherehani na utofauti wake kama jinsi ilivyo, sawa, inakuwa hivyo. So nadhani hakuna maelezo mengine mengi mengi sana, ni maelezo ni yale yale, kitu tofauti ni kwamba ukaaji wa meno na ukaaji wa hii pasi jinsi ilivyo, pia usindano jinsi inavyokuwa imekaa. Hiyo ni Singer Simple. So twende tukaangalie cherehani nyingine ambayo ni Juita, na yenyewe inakuwaje? Hii hapa ni cherehani ya Juita. Hii ni cherehani zile za umeme kubwa. Kwa hiyo na yenyewe unavyo yani yenyewe ipo kama ile butterfly ya kawaida, lakini inategemeana ni aina gani ya cherehani. Hii ni Juita. Kwa hii Juita na yenyewe unakuta ina utofauti, ipo kama vile na nili ile ya kawaida ya butterfly, sawa. Na uwekaji wake na wenyewe kwamba hii sehemu yenye flat inaangalia kulia na hii ambayo ina flat inaangalia Kushoto. Lakini sasa tofauti ni kwamba hii hapa inatumia ile sindano ambayo ni ya duara huku juu, haina flat huku juu. Kwa maana ukiweka ya flat haingii hapa. Kwa hiyo lazima uweke ile yenye duara. Ni tofauti ya zile nyingine ambazo tumeona ambayo butterfly ina flat huku, ile juu na nini single sample na yenyewe ina flat huku, lakini hii hapa ya Juita haina flat huku juu, ina duara juu moja kwa moja. Sawa? Kwa hiyo ni hali kama hiyo. Na ufunguaji wake wa huyu hapa, huyu yenyewe haifunguliwi kama zinavyofunguliwa zile nyingine. Hii hapa unatumia nini? Unatumia pliers kufungua. Kwanza hapa kuna nati, unafungua hii nati, alafu unatumia pliers kuchomoa hii hapa ili uweke nini? Uweke sindano. Ukiangalia huo ndio tofauti wa cherehani zote tatu ambazo nimekutajia butterfly, nimekutajia single sample, alafu nimekutajia hii hapa ambayo ni cherehani kubwa ya umeme ya Juita. So kama kutakuwa na kitu kingine hujakielewa, basi unaweza ukatuandikia kwenye namba zetu zinazopita hapo chini, kupitia WhatsApp, au unaweza ukapiga simu ya moja kwa moja, au unaweza ukacomment chini hapo, tutajibu message yako na tutasoma message yako. Kama kulikuwepo na kingine unataka ujifunze kuhusiana na cherehani, basi tutakifanya hapa hapa Sakapala Community Center au SakapallaTV ya Community Center. Wote anayo, yaani kama unahitaji kujifunza kushona nguo tofauti tofauti, tunakaribisha maombi ya wanaohitaji kujifunza, wanaotaka kushona yani nguo za aina tofauti tofauti, waje center, Sakapala Community Center, au tuandikie kwenye namba zetu za simu hizo zinazopita hapo mara kwa mara, tukupe taarifa zaidi kuhusiana na jinsi ya kujifunza ufundi. Karibuni.